Wewe ni hustler, wewe ni mpambanaji, si ndio? Mnatoka hapa wewe na mke wako, mzazi mwenzako na mpenzi wako wa zamani ambaye ulimpa hadithi zote za kwamba akiwa na wewe mambo yatanyoka. Mnakaa kwa sababu huyu angeweza kuchukua mtu mwingine, lazima aseme alikuwa anatembelea V8. Lakini aliamini kwenye ndoto zako, alafu mnamtelekeza leo mbele ya watu. Yote maisha haina shida. Nakuomba sasa hivi wewe mnatoka hapa, mnaweka kikao, mnaandikishana, huyu hujui anakaa wapi, mwenyekiti wake wa mtaa na kila kitu. Alafu dada yangu, mimi nakupa mtaji wa 500,000. Ufanye biashara kuongeza kumlea huyu mtoto. Mimi na mtoto wa kike na kila siku namuomba Mungu amlinde mtoto wangu wa kike asikutane na wanaume kama hawa. Kwa hiyo bado akiwa mdogo natoa sadaka kwa mwanangu kwamba Mungu nilindie mtoto wangu umwepushe na watu wa namna. Sasa kaa nao hapo, mnaandikishana, wewe jukumu la kulea mtoto na kwako. Huo mtaji niliyompa ni huyo, na usimrudie kwa sababu ana hela. Haya, kamishna ameniongeza hapo 100,000. Hesabu hapo 500,000. Maana yake unapata 600,000, si ndio dadangu? Umtunze mtoto, usimtupe, usimnenee maneno mabaya. Maumivu ulionayo kati ya maumivu ulionayo ya maneno mabaya ya kukatisha tamaa uliyopata kwa baba, usimhamishie nani? Ehe. Mtoto akikua mwambie baba yako yupo, baba yako ni mpambanaji. Usimpe mabaya ya baba yake. Mtoto hataki kukua na uchungu wa baba. Umeelewa vizuri dadangu? Haya, kuna 300,000 zimepatikana hapa. Maana yake umepata 800,000. 500,000 sadaka yangu kwa mtoto wangu alindwe asiye akakutana na wanaume wa aina hii, na baraka zingine. Chukua mama. Haya, Mungu wangu akubariki.